Baba na mama msiachane, baba na mama msiachane, mkiachana watoto tunapata tabu.
Mtazamaji wa Malaika anataka kukufahamu pia kwa majina yako yote matatu, unaitwa nani?
Majina naitwa Musa Richard Kiomo, natokea mkoa wa Rukwa, nasoma shule ya Momoka mkoani Rukwa. Nasali Shalom Pentecoste.
Musa Richard Kiomo. Watazamaji pia wangependa kufahamu labda wewe kama Musa Richard Kiomo ni nini ambacho unadhani kimekuleta hapa?
Kilichonileta hapa ni kuja kuwaambia wazazi kwamba warudiane, kwa sababu watoto wengi wanateseka huko mitaani.
Labda hao wazazi tunawafikishia ujumbe kwa namna gani? Kwa namna ya uimbaji au kwa namna ya mazungumzo?
Kwa namna ya uimbaji.
Okay, najua tayari umeshajua kwamba Richard anafanya nini mpaka sasa hivi. Anajishughulisha na nini? Moja kwa moja ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ndio nilikuwa namaanisha hivyo, ndio maana nikasema mbele ya safari tutajua ni kipi ambacho anakifanya. Kwa maana hiyo, moja kwa moja tunasema wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio?
Ndio.
Labda kwa haraka haraka tu tukiwa tunaelekea kugusa yale maono yako, ni kwa nini uliimba hizo nyimbo na ni kwa sababu gani? Hebu tupe kionjo kidogo kutuimbia baadhi ya kipisi ambacho kinatoka kwenye nyimbo zako.
Baba na mama msiachane, baba na mama msiachane, mkiachana watoto tunapata tabu, mkiachana watoto tunatanga tanga jamani, ona sisi ni watoto wadogo sana, tunahitaji malezi ya baba na mama. Ona sisi ni watoto wadogo sana, tunahitaji malezi ya baba na mama.
Asante, asante, asante. Najua umeshasikia hicho kipaji cha kijana wetu. Amefanya vizuri. Hebu nikuulize swali hapo hapo. Ni kwa nini uliamua kutunga wimbo kama huu wa Baba na Mama Msiachane?
Kwa sababu ni hali halisi ninayopitia. Nimezaliwa nimekuta babangu na mamangu wametengana. Yeah.
Labda nje na wewe sasa umejidhibitishia vipi kwamba familia nyingi au watoto wengi hawaishi na wazazi wote wawili?
Kwanza majirani, nilikuwa nimeona majirani, na pia shuleni huko wazazi wanakuja wote wawili kumwandikisha mtoto, aidha michango wanakuja kutoa.
Labda sasa wakati unatunga uwimbo ulivuta hisia gani ambayo ikakupelekea mpaka ukashika biki na karatasi ukaanza kuandika?
Kilichonipelekea hii nyimbo, cha kwanza nilikuwa naumia sana kuona wazazi wangu wote wawili hawapo, niliumia sana. Na nikaona wazazi wengine huko wanapigana nini, vitu kama hivyo.
Labda kupitia wimbo wako huu unahisi kuna mabadiliko gani ambayo watu wanakwenda kuyapata kutokana na hichi ulichokiimba?
Mabadiliko yanayoenda kutokea ni kurudiana. Ndio, kurudiana kwa wazazi wote wawili. Ndio.
Nataka uniambie pia, labda mama yako aliposikiza wewe umetunga wimbo kama huu, yeye alikwambia nini?
Kwanza kabla ya hapo nilikuwa natoroka naenda studio. Naenda huko naenda. Ndio producer akamwambia mama, mama, mtoto wako ana kipaji. Njoo, mtoto wako ana kipaji. Ndio mama akanipeleka.
Okay. Ilikuchukua muda gani wewe mpaka prosesi zote hizo mpaka kuja kukamilisha wimbo wa Baba na Mama Warudiane?
Process hazikuwa nyingi. Nilikuwa natunga tu, nikiona natunga, nikitafakari natunga. Ndio.